Kitu ya kwanza nataka kuambia Kasongo. Kasongo, upende usipende, nyumbani naye anaenda. Hiyo nataka kuangalia these cameras na nimwambie kuenda nyumbani naye hatuna excuse, lazima uende. Another thing ni the frog has come out of water, yenye inaishi kwa maji imewaambia crocodile ni mgonjwa. Why are you doubting? Gachagua alikuwa kwa hiyo serikali, amewaambia this guy is so incompetent. Muturi ndio anawaambia this guy cannot even learn the government. But nyinyi mko hapo nasema 10 bila break. 10 ya nani? 10 ya nini? Sisi ni wajinga tumpe hiyo 10? Sisi tunataka kumwambia hivi. By now the president kitu angekuwa anafanya, hata hataki development ingine yoyote, aanze kupaki vitu zake State House. Because Matiang'i landed yesterday, last night. Matiang'i is at the country. Jubilee mko hapa kweli? Jubilee mko? Matiang'i is right now is in Kenya. Ile wao walikuwa wanasema watamwekea kesi, we are waiting for them. Wajaribu kuweka kesi hata moja. We will counter them. We know they have done much worse than Matiang'i, si ndio? Na hakuna mtu msafi. Eti mtu akitaka kuuliza kiti mnakuja na vitu zingine hapa kutishia watu wengine. This is our country. Kenya ni home. Na hakuna mahali tunaenda. We are going nowhere. We will stay here. Nataka niongelee mambo ya funding ya university. Because first years wanafaa kuingia university. Mr. President, please go back to ile HELB tulikuwa tunajua. This mambo ya banding, people don't understand even what banding is. Watoto wanatupigia simu kutoka nyumbani, wanasema sasa nijiweke band gani? Things are not clear to the hao watoto wetu wako nyumbani. They are calling, wanakuambia sasa niweke band gani? Band 1, band 2. They don't understand. So Ruto, wewe mwanafunzi alikuwa whether you come from a rich family or a poor family, ulikuwa entitled na HELB, si ndio? Na ilikuwa equal equal. That's what we want. Sisi mambo ya kutuambia tu wewe ni maskini sana, huyu ni tajiri sana. What if leo niko tajiri, kesho nimegonjeka? Because si hatujui mambo ya kesho. Nilikuwa ile band ingine very expensive, nimekuwa maskini leo, nitarudishwa ile band ingine? Those are the things that the president should address. Hizo mambo ya sisi hatukuwa na shida ya HELB. Mambo ya education hatukuwa na shida nayo. President kitu angetufanyia tu, angefanya hiyo HELB, angeongezea HELB, angeongezea watoto pesa. Kama ni hiyo 13,000 ienda maybe 50,000 ndio comrade enjoy, si ndio? Comrade are always right. And these are our children. Kama if there is anything angefanyia hiyo kitu ni kuongezea pesa, si kuambia mambo ya banding. Banding isaidii mtu yeyote. Whether you are a poor or a rich, we don't care. Education is the only equalizer we have. Kama ina equalize, why are you banding people? Kuna tajiri, kuna maskini. That is discriminating. Hiyo discrimination ya mambo ya masomo hatutaki sisi kabisa. Hiyo I will be speaking here and anywhere I go, lazima ni speak. Mr. President ameenda nchi yote akisema he has created 200,000 jobs for youth. Let me ask you guys. Tumefanya mjengo, si ndio? Despite me went to school, nimefanya mjengo. Mjengo nalipwa so 6, si ndio? Ukule lunch ya so. Umetumia fare kwenda hapo kama 50 na kurudi 50. Hiyo sasa imebaki 400. 400 hiyo imebaki, kuna vitu vingine mama matunda amekucha hapo kidogo, si ndio? Na uji. So ingine imeenda. So he's saying that he has created jobs. Okay, I'm not saying that mjengo ni kazi mbaya. Mjengo ni kazi nzuri. But mjengo, for those people he has created mjengo, mjengo is not sustainable. Wewe niambia msee wa Kichiro science yako mjengo, kuna fari wanadi hapo mjengo. And at the end of the day utaambiwa experience ya miaka 5. So President, please stop saying you have created 5,000 jobs. You have created 5,000 mjengo jobs for mjengo guys. That's okay. Asema mention it is for mjengo guys, si ndio? Than kuja kuambia watu eti ame create job 200,000 vijana wafanye kazi. Hakuna kazi ame create. Tuko sawa, tunaelewana? Okay. Na mambo ngine venye huyu SG amesema mambo ya registration ya Jubilee tunaanza very soon. Please, watu wa Jubilee wale tulikuwa tumetoka Jubilee because tulikuwa na ile pepo ya kutoka, tulidanganywa. Turudi nyumbani wote. We should go back home. Then tutamwambia, I usually tell you.
The bullet is stronger, the parrot is stronger than the bullet. Sisi tunamungojea, tutamprove kwa parrot. Hatutampiga sisi. Watu wa Central hawezi kupiga hapa kwa barabara, wachome barabara na ndio wanapita hiyo barabara. So they are waiting for him on the parrot whereby they will protest loudest there. Wanamungojea hiyo tarehe ikifika mwezi wa 8 2027, wewe Ruto na nyumbani ni hivi, tutakuwa pamoja. Asante sana.
Ninaona wanaume wameanza kupanga mambo, kwa sababu nimesikia marafiki zangu wamesema kwamba afadhali shetani unajua kuliko malaika ambaye haumjui ambaye atakayekuja. Mimi nataka kuambia hivi, two wrongs huwezi make right. Shetani na jini ni moja tu, zote ni mapepo. Mimi nataka kuambia hivi, hakuna mtu yuko na monopoly ya kukandamiza watu milele, hata kama anakaa namna gani. Tulikuwa na wakandamizaji wengi na wametufanya mambo mengi ambayo tunawaelewa. Hii Kenya ni yetu na hatuhami, kwa hivyo ni lazima tutaitengeneza. Wale ambao wameingia wakaingia na mlango wa nyuma na Kiswahili mingi na kelele mingi, hata Mungu wenyewe anawaanika. Wacha nikuje direct kwa siasa. Mimi sikuangi ni nani kujua ni sitaki kujua ni nani ambaye atakayekuwa rais, lakini yule ambaye mimi natakanga na naomba Mungu usiku na mchana, vile ambaye anaweza kuamuka hivi niwe nikute kama Kasongo hayuko, aidha amekufa ama ameenda. Bunge power. Mimi nia yangu ni hiyo tu, hii story ingine haina maneno, kwa sababu mimi nimeidentify my devil, ule shetani ambaye anajua. Na mimi sijui kwa nini watu huwa kama wanaona Sam Onganga ni mtu ni kama Sama Rock Elephant, kwa sababu mimi najuanga siku ya Jumapili, siku ya Ijumaa na hizo siku zingine Jumamosi, ukisikia watu wa SDA wakienda kanisani wanaongeanga against shetani. Watu wa Ijumaa Waislamu wakienda, unasikia hata wakiingia kwa ngeli wanasema audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu tutenganishe shetani. Na Wakristo wakienda Sunday wanasema Bwana Mungu, shetani ashindwe, tusaidie uwezekanavyo utenganishe shetani. Mimi nikisimama hapa huwa na expect kila mtu ataongea vile nani Kasongo anaweza toka pale, kwa sababu that's the devil of Kenya today. Na tukianza kuongea mambo ingine, hata kama wewe ukishirikiana naye, hata kama ni babangu, hata wewe umekuwa shetani. Na hiyo story yangu mimi na wewe tumemaliza. Kwa hivyo the only way tunaweza fikiria ni vile ambavyo huyo shetani anaweza kutuondokea. Neno la pili, ukitaka kujua kitu ambaye imeisha market ni ile utakayopata kizungusha kila mahali, na hiyo inayozungusha kila mahali inakuanga pia na wavuazi, kwa sababu kama kinyesi unaonanga hizi inaifuata. Ukiwa ng'ombe imeoza, kitu imeoza, utakuta hata umbwa inaanza kuangalia. Kwa hivyo sasa hiyo kitu ina muozo pia iko na wavuazi. Hao ambao wavuazi, ile njia ambayo anaweza kutafuta mile ambayo hao wavuazi wanaweza kuelewa ni nini shida zao. Mimi leo ningependa kusaidia serikali ya Kenya, ningeweza kuadvise ndio more better than hao watu wote, mpaka kushinda kina Noordin Haji, mpaka kushinda kina hao wote. Niwe kama hiyo point yangu ina maana. Kama mimi ningekuwa Kasongo, instead ya kushinda nikizunguka kwa watu nikiongana shilingi 2,000, shilingi 3,000, watu wakimwaibisha, ingekuwa tu neno moja, aende ashughulike mambo ya basic education na health. Hawa watu wote watamuelewa, but kwa sababu yeye mwenyewe alitumia njia ya neno la Mungu, Mungu akahitaji kumwonyesha kwamba mimi sikuwa nimekutuma. Ndiposa naona amemnyima wisdom akifanya mistake after mistake after mistake mpaka last minute. Kwa wale ambao wanafikiria kwamba ule bwana atakuja kumanuva asahau, bro, hii ni end of the game. Amini usiamini, kama 2 years watu wanalia ni kama wamekaa for more than 20 years. Una expect hata akisema sema sahii atutumbatie hata hiyo 5 years amalize, atasaidia namna gani? Mimi nataka kusema hivi, kuna Matiang'i, kuna kina Kalonzo, kuna wengineo wengi.
ambaye wanajipanga. Ule wowote atakayejipanga iwe kama mganga nini nguvu, mtahakikisha ukweli, tuhakikisha ukweli huyu ametoka, kwa sababu bila kutoa Kasongo hautakuja kujifanya. Kwa nini ambaye anaona kwamba akiwa mzigo kwetu? One, hauwezi kuwa kama wakati huu ambaye tuko hapa, hatuwezi kuavoid chakula, tumerudi enzi ya back 1960s na 70s. Hiyo ni kuonyesha how stupid we are. Mambo ile ambayo tunayofanya ni kinyume na utaratibu, na ukitaka kuamini ule bwana ataenda. Nataka kupatia njia moja rahisi. Watu wale ambao wako against yeye ambayo wameajiliwa katika government ni more than 3 million. Hao more than 3 million ukata pesa ambayo ieleweki. Juzi imeanikwa, Gachagua akakuja na mpaka na evidence na White House, na amekuja na evidence akaonyesha vile ambaye mambo ilikuwa nafanya, saa ilikuwa nafanya na mambo kama hayo. Muturi ameonyesha vile mambo inafanya. Kama hao ni wandani wake na wametoa siri, ukweli wewe ambaye uko hapa nje, ambaye haukuwa ndani nao, utatuelezea nini ambaye atajua kuliko wale ambaye alikuwa nao. Mungu awabariki na awape hekima na muweze kuungana ili muweze kutoa Kasongo mfanikiwe. Mungu awabariki.